Si ajabu kwa upande wa timu yoyote kukamatwa, sio Simba tu, hata Real Madrid nao pia kuna wakati wanakamatwa na timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo kwa upande wa kukamatwa si ajabu, timu haiwezi kuwa juu, kuna wakati timu inashuka kidogo, kuna wakati ina drop kabisa. Hii ni kutokana na wachezaji na jinsi ambavyo approaching game kwa upande wa siku husika. Lakini mtu wa kwanza kabisa ambaye amesababisha mchezo wa jana kuwa mgumu ni kocha wa Dodoma Jiji, Mecky Maxime. Huu ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika soka letu la mpira, katika soka letu la Tanzania kwa upande wa mpira wa miguu. Huu ni kocha ambaye ameshawahi kuwa mchezaji katika nafasi ya ulinzi. Huu ni kocha ambaye pia ameshawahi kuhudumu katika timu tofauti tofauti ambazo zimewahi kufanya vizuri. Ukizungumza Kagera Sukari ambayo ishawahi kufanyaga vizuri, basi unamzungumza Mecky Maxime. Ni kocha ambaye timu zake nyingi zinacheza vizuri, nyingi sana. Kwa hiyo upande wa namna ambavyo jana timu yake ya Dodoma Jiji imecheza, binafsi haikunishangaza. Kwa hiyo kikwazo namba moja cha Simba hakikuwa wachezaji, ulikuwa ni mpango mzuri wa Mecky Maxime kuelekea ule mchezo, kwa sababu hata ukifuatilia wachezaji walivyokuwa wanacheza ni kama walikuwa wanacheza kwa maagizo fulani. Hampaswi kusogea sana juu, mnapaswa mkabie katika eneo la mid block, kwa maana katikati mwa kiwanja, mnapaswa muwe karibu karibu ili msiwatengenezee hawa washambuliaji wa Simba, hawa viungo wa Simba nafasi ambazo wanaweza kuadhibu. Kwa hiyo Mecky Maxime jana mchoro wake wa mpango kazi wa mchezo wa jana aliuchora vizuri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia mazingira ya goli ambalo limepatikanika si kwa wepesi, ni kwa njia ambayo ilimbidi Hussein Zimbwe alazimishe kuingia, ndio akakutana na zile purukushani ambazo mwamuzi alienda kuamua ni penalty. Kwa hiyo jana Simba walikutana na mwalimu ambaye aliweza kuwadhibiti vizuri, tena ni mwalimu ambaye anawajua sana kutokana na baadhi ya timu ambazo ashawahi kuzifundisha. Alikuwa anakutana na Simba na alikuwa anaweza kwa dominate Simba katika namna ambayo wachezaji wake wanaitika njia zake ambazo anazifundisha. Lakini yote kwa yote Simba wameibuka na ushindi kwa sababu kila makosa ambayo walikuwa wanafanya Dodoma Jiji walikuwa wanaadhibiwa, lakini kwa uchache. Lakini kosa ambalo walienda kulifanya katika lile tukio la penalty wakaenda kuadhibiwa na goli limefungwa kwa njia ya penalty na mfungaji alikuwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwanza niwapongeze Dodoma Jiji, lakini mpango kazi wa Mecky Maxime ulikuwa ni mpango kazi bora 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 kuliko hata mpango kazi wa Fadlu Davids.